Walishinda, na nitaanza na yule ambaye tayari amekula Biblia, yule ambaye ni MCA. Najua hao wengine bado, si ndio? Tutaanza na senior most Wanyoike, akusalamie.
Harambee! Harambee! DCP! DCP! Haya, asanteni sana. Party leader wetu Riggy G na viongozi wote na Wakenya wote, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ni furaha tele na niko hapa mbele yenu kusema asanti. Hii kiti ya Kariobangi imeletwa na viongozi wote wa Nairobi na pia wa Kenya, si ndio? Ninashukuru watu wangu wa Kariobangi, ninasema asanti kwa kunichagua, na mbele ya Mwenyezi Mungu mimi sitawaangusha, kazi nitafanya. Ninashukuru chama yetu ya DCP kwa kusimama na mimi tukiongozwa na party leader wetu Riggy G, pia asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi ile kitu nataka kusema kama firstborn wa DCP hapa Nairobi, hawa watu party leader amesema wakichoka na hizo chama ambazo wameenda, wakitaka kukuja hapa DCP, niko tayari kuwashika mkono niwalete kwa chama yetu ya DCP. Ingine ya mwisho ile nataka kusema, kuna jambo ilifanyika pale Kariobangi on Sunday. Na jana nilikutana na mzazi mmoja wa mtoto ambaye ako kwa ile picha amevaa pink. Ni aibu sana kusikia viongozi wengine wakisema tear gas haikurushwa pale kwa kanisa, na tunajua kuna watoto wameumia. Mimi nataka tu kuambia hao viongozi wakuwe wazazi. Saa zingine siasa tunaweka kando na tunaangalia. Ninajaribu kufikiria wazazi wa hao watoto, ile kazi wako nayo ya kuconvince huo mtoto aende kanisa hii Sunday ambayo inakuja. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana kweli? So ni uchungu sana saa zile mtu anaenda kutamka maneno ambaye yani najaribu kuimagine huo mtoto akiwatch TV ama akisoma gazeti ati anaona kuna mtu anasema hawakurushia tear gas na kuna mtoto ambaye alipelekwa mpaka hospitali. Shame on you. Asanteni sana. Harambee!
Asante sana. Huyu mheshimiwa Wanyoike alijitokeza sana, na hapa kwa chama tulikuwa tunapatia kila kiongozi wa chama eneo moja ya kusimamia. Eneo la Kariobangi tulipatia our youth leader. Youth leader ako hapa kutoka kwa chama, na vile vile pia tukapatia coordinator wetu Ken. Ako wapi Ken? Ako pale. Huyu ndio alikuwa anasimamia kama coordinator wetu wa Nairobi, na Jemo. Wapi Jemo? Hao ndio vijana walisimamia campaign za Kariobangi na wakadeliver. Ningependa tu dakika moja tu salamia watu.
Asante. Majenzi top shotter. Top shotter. Tupo. Tuensure mzae wetu Riggy G ametusikiza. Protocol, following the protocol established. Asanteni sana kwa kuja leo. Na Your Excellency, thank you for giving the opportunity kwa vijana na wamekuonyesha wanaweza deliver. Na vile vile kama ulipea vijana kiti waende wa deliver, tunaomba 2027 upatie vijana tikiti. Kwa sababu hata sisi tunaweza ongoza. Kwa hivyo county assemblies ijae vijana, Senate ijae, Parliament ijae. 2027 lazima tukue hapo kwa viti na tuchukue kura. Sawa sawa. Karibuni nyote DCP. Hii chama ni ya vijana na mzae ni sisi anatushikilia. Thank you, party leader, for giving young people Nairobi the opportunity to deliver the seat, and we brought it home.
Asante sana, asante sana. Wapi makofi our youth leader. Bas, sasa nataka tuende kule Ingo tukaribishe MCA wa Honorable Francis Atwoli. Akuje atuongeleshe. Wapi Mheshimiwa Aduda? Atuta.
DCP!
DCP! Harambee! Our able party leader, His Excellency Honorable Gachagua, the mastermind of by-election, our deputy party leader, Cleopas Malala, the executive members of DCP, honorable members and family members of DCP, Mlembe Mwesi, Mlembe Khande. Kwanza nipigie my party leader, asante sana. Alisimama na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho. He did it equally. To my fellow MCAs elect from Kariobangi North, Narok Town, I know the battle was not easy, but through the support tulipita, si ndio? Asante sana. Our DPL Cleopas Malala and his super team waliishi kwangu, wakasema kwamba lazima tu deliver. And when I met my party leader, akaniuliza swali moja, kijana, utadeliver? Nikamwambia lazima nilete kiti nyumbani, and I did so. Kwa watu wangu wa Kisa East, thank you so much. You stood by me. It wasn't easy, the battle was tough, but because Mungu alikuwa na sisi ndio tukapita. My party leader, asante sana. Mungu akubariki, akupee maisha marefu. Hakubagua. Wanasema ati chama ni wa Munyoro, sijui kwa mlima. Kwani kwa Atwoli ni kwa mlima kweli? Sisi tutasimama imara na chama. I'll be loyal to the party from today, tomorrow and forever. Kesho nafungua ofisi yetu, naenda kutafuta ofisi Khwisero, nilikuwa nimepata. So ukikuja, my able party leader, utafungua hiyo ofisi. Kwa family ya DCP, Mungu awabariki sana, tutembee pamoja na party. This is the only and only the strongest and powerful opposition party, si ndio? So we are here to stay. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Na sisi hatuchelewi. Tumekubaliana kwamba kesho Mheshimiwa Aduda tunampeleka kwa County Assembly ya Kakamega kuapishwa, na pale kwa County Assembly ya Kakamega mnajua tuko na ANC ambaye ilishikanishwa ikakuwa UDA na tuko na ODM. Sasa hivi broad based UDA wanafanya kazi na ODM. Sasa tungependa kutangazia the Kakamega County Assembly that the leader of minority ni huyu wetu wa DCP. Sababu nyinyi mko serikali, sisi tuko opposition. Congratulations Aduda for being the leader of minority katika County Assembly. Utaform hizo committee zote, utakuwa unakaa peke yako. Bas, sasa tuende kule Narok Town, tuite Mheshimiwa Masikonde atusalamie pia.
Asante sana our DPL. Harambee. Ala, ala, Masai. Harambee. Kule Narok tunasema ni one term na ni one touch. Sawa sawa. So tumeongeza kidogo. Haya, hebu tuende Harambee. Goza Maskoni.